Wataweza kupambana? Mashaka inanipa nchi haiko salama katika upande wa football. Mwenyeji, mtaalamu wa mashindano, kwa bahati mbaya tumepata anguko, hatukupata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Niwaambie tu waliopata nafasi waende wakapambane kwa namna ambavyo Simba Sports Club tulivyokuwa tumepambana. Sisi kama Simba, naamini waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, tulitengeneza standard nzuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hatukunufaika Simba, nchi ilikwenda kunufaika. Timu nne tulizipeleka kwa namna ambavyo sisi tulivyopambana. Tulipewa dhamana, serikali ilituamini, tukaenda kuonyesha tulichokuwa nacho, lakini tayari napata na mashaka na hawa watu ambao tayari wamepata dhamana pia kwenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mashindano ya klabu bingwa barani Afrika yanakwenda kukosa msisimko. Mashindano ya klabu bingwa barani Afrika yanakwenda kumkosa mwanarobo fainali mara tano mfululizo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kikubwa tukubali wana Simba, yalotokea yameshatokea, na hii football kuanza moja sio dhambi. Twende tukakae chini tujiulize wapi tumekosea ili kuhakikisha kwamba tunarudi katika standard yetu na tunakwenda kupambana katika mashindano makubwa.
Kisugu, kwenye kombe la shirikisho msimu wa mwaka jana tuliona Young Africans wakicheza fainali ya kombe hilo. Kwenu Simba mmepata nafasi hiyo. Nini rai yako kwa viongozi wa Simba kuhakikisha kwamba kama mtani ameweza kucheza fainali basi angalau ninyi muweze kuchukua hilo kombe ama kucheza na nyie fainali hiyo?
Kikubwa focus sio mashindano tu ya shirikisho. Nimesema hapo awali, kikubwa tunahitaji kukaa chini kutafakari kwamba wapi tumekosea. Tunahitaji kujipanga kabla ya shirikisho. Unaanza ligi NBC, maana yake ukiona moja imekwisha basi jua mbili inafanyaje? Inaanza. Kwa hiyo target yetu sisi au mimi kama mshabiki wa Simba, kikubwa ni kuangalia wapi tumeteleza na wapi tumejipanga. Naamini mashindano ya shirikisho si mashindano madogo. Wydad wako kule, AS Berkane wako kule, Simba Sports wako kule. Kwa hiyo kikubwa tutakaa chini, tutakwenda kujipanga ili kuhakikisha tunarejea.
Tunakubaliana kwamba shirikisho ni kombe kubwa barani Afrika, sio loser tena ya watu waliofeli.
Shida hapa uelewa, na shida waandishi wa habari mnashindwa kuzungumza ukweli, kusema aliyesema mashindano ya kombe la Luza ni nani. Sasa leo nataka kukupa faida, mtaje jina alafu nikupe faida. Lakini kama hukumtaja aliyesema mashindano ya Rudha, siwezi kukupa faida. Mtaje alafu nikupe faida.
Haji Sunday Manara.
Kwa hiyo Manara ndio sema mashindano, nendeni mkamuulize dhamira yake na nia yake ilikuwa nini. Mimi najua mashindano ya shirikisho yanaandaliwa na waandaaji wa shirikisho katika mpira barani Afrika.
Kisugu, kuna cha kujifunza hapa kwenye hii michuano ambayo kila mmoja anaongea kauli yake. Usitukane mamba kabla hujavuka mto. Kwenye hiyo kauli.
Ni msemo ambao watu wanasema wao, sio mimi.
Kisugu, lakini umemwona Rais Msela mwenye makombe,
No comment.
lakini pia anakukaribisheni kwenda kujifunza.
Ni ngumu sana mtu wa form 6 kwenda kujifunza kwa darasa la saba. Msivunjie heshima yetu kwa sababu tumekosa tu kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tupeni heshima yetu. Bado ubora wetu upo. Waandishi wa habari wa Tanzania mliokuwa wengi hamuutambui, lakini shirikisho la mpira barani Afrika wanatambua ubora wetu. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwa bora, isipokuwa tumekosa tu kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Mlitarajia nafasi ya tatu?
Hatukutarajia, nimesema siku zote tunapoanza kwenye mashindano tunakuwa na target, lakini tulichovuna ndicho ambacho tumefanyaje, tulichokipanda ndio ambacho tumevuna. This is football. Huu mpira leo unahitaji Simba ya saba kwa bora katika bara la Afrika, inakuwaje inaangukia shirikisho? Unaweza kwenda kuihoji Wydad Casablanca, timu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika. This is football.
Nini kiboresho kwenye Simba? Kwenye kuanzia kwenye engo ya usajili na kikosi chenu kwa ujumla?
Mimi nafikiri ngoja tukakaa chini, tukikaa kwa tathmini kama Simba, tutakuja na jawabu na tutaona namna ambapo wapi tunakwenda kurekebisha kwa sasa.
Lakini mnaamini mtafanya vizuri kwenye shirikisho?
Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio kila kitu na imani tutakwenda kufanya vizuri.
Parade umeiona?
Hapana, sijaiona.
Parade hujaiona?
Nilikuwa Arusha.
Hata kwenye mistari kama hujaona watu Kisugu.
Nilikuwa Arusha. Nilikuwa Arusha.
Lakini uliona?
Nilikuwa Arusha.
Parade yao imefana.
Nilikuwa Arusha.
Jiji lilisimama kama alivyosema.
Haiwezi jiji likasimama, mimi nilikuwa Arusha. Nilikuwa Arusha.
Basi shukrani Kisugu.
Asante sana, nashukuru.
Dewji Mo, tajiri kijana Na imani kabisa anajua, na katika watu wenye uchungu na hivi ni mmoja wapo mwenye uchungu kwa haya tuliyoyavuna. Kwa hiyo na imani kabisa wana Simba, kilichotakiwa sisi ni kuangalia mwekezaji wetu anafanya nini pamoja na viongozi wetu. Wana Simba tunahitaji kitu cha aina gani? Tumeumia, tumesononeka, lakini ndio football, ndio football jinsi ilivyo. Na hata sisi wengine tunazo timu zetu vile Europe. Kama mimi Europe ni timu yangu ambayo ni The Gunners. Mechi ya mwisho nimesononeka na mpaka hapa nilipo bado nikikumbuka bado nasononeka, lakini najua ndio football. Nimeumia, tumeumia, sio mimi peke yangu, tumeumia wana Simba wengi.
Kwa msimu huu Ulaya na Bongo shari kwa.
Ndio football. Ndio football ilivyo. Chumvi ya mawe. Football ndivyo ilivyo. Tutajipanga, tuangalie tunajikwaa wapi, tunakwenda wapi. Unajua dawa ya jino sio kung'oa. Unaweza mwingine anakuambia dawa ya jino ni kung'oa, lakini unaangalia ile jino unaling'oa kwa staili gani. Unaweza ukang'oa jino mdomo ukaka upande moja kwa moja, ukang'oa jino kichwa kikauma ukafa, unang'oa kwa staili yake. Kwa hiyo tunaangalia tufanye vipi. Na ukiangalia mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi tumeangalia kikosi chetu jinsi kilivyokuwa.
Kwa wenyewe mlivyong'oa mmekufa.
Hauwezi ukafa. Tunaangalia tunaelekea wapi na tunakwenda wapi. Unajua unapokuwa timu kubwa lazima ujitahidi sana umaintain pale nafasi ya kwanza, pili na tatu, usitoke ukaenda ya tano na sita na saba kama mashetani wekundu wa London walipoangukia kaka. Kwa hiyo inabidi ukiwa timu kubwa uwe pale karibu karibu, usikae pale mbali sana, yani katika ule utatu uwepo at least kaka. Mchunga mama.
Kuna yoyote wa kumtupia lawama kwenye hiki ambacho kimetokea msimu huu?
Mimi sina kumtupia lawama. Sana sana sisi mashabiki tumetimiza yale majukumu yetu ya kishabiki, na unaona kabisa uwanja jinsi tunavyojazaga sisi mashabiki. Wao wenyewe wachezaji wataangalia kama wachezaji wao kama wao, je, yale majukumu yao wametimiza kisawasawa? Technical bench limetimiza kisawasawa? Mwekezaji wetu ametimiza kisawasawa na viongozi wetu wametimiza kisawasawa? Haya ndio kila mtu ataangalia. Mwisho wa msimu umeisha, kila mtu ataangalia wapi tumeangukia, wapi tunakwenda wapi. Kakaangu
Lakini kipi cha mwisho ambacho unaweza kuzungumza na wanasimba?
anatuambia wana Simba tutulie, tumsikilize mwekezaji wetu kwa yale aliyoyaahidi, na imani kabisa katika walioumia na yeye vivyo naye ameumia. Tunaangalia Simba tushatoka kule, sasa hivi tushakuwa timu moja kubwa sana barani Afrika na Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo mwekezaji wetu, mimi ushauri wangu tu hapa kwenye kuleta wachezaji, basi at least alete wale wachezaji wenye quality ile ile ya ukweli, hata mtu wa kawaida asiwe anajaji huyu katokea wapi katokea wapi. Japo unajua kabisa wapo baadhi watatubeza, wapo baadhi watakayetubeza, hasa baadhi ya wachambuzi najua watatubeza hata maana hapa Simba Sports ilipofikia sasa hivi, hata kama tukisema tumlete Messi, ndio maana yake.
Wachambuzi watawabeza kama nani mmoja wa kwanza.
Huwezi ukawataja, lakini wenyewe wanajijua. Wenyewe wanajijua, na ndio maana hata wachambuzi, waandishi wanajijua wenyewe, na ndio maana hata maandiko yanaendelea kusema pale, kusema Mathayo
Wanachochambua ni cha ukweli ni cha uongo.
mara nyingi mshamba anakuelewi. Kwa mfano, wapo baadhi walikuwa wamesema kabisa ile hali unga, na watu wakawasapoti ile hali unga, lakini ile hali hao hao.